Kipindi kile. Sasa hivi niko bado na excitement sana katika sekta ya muziki style nyingine, style sio mpya sana, najua iko Singeli ishakaa kidogo, lakini bado Singeli inaendelea kuleta kitu kuwakilisha Tanzania, kitu pekee. Ni tofauti na Bongo Flava, ni tofauti na muziki ya kawaida. Mimi ni katika mashabiki kubwa wa muziki ya Singeli, wakili katika watu wa juu katika Singeli, of course kila mtu anamjua Dulla Makabila. Nashukuru sana, hongereni sana, najua ni kazi kubwa, tunafurahi sana mtawakilisha katika tamasha letu. Karibu microphone. Nisikie unaongea English au sio?
Mimi English yangu sio nzuri sana. Mimi ni mzuri sana kwenye Kiswahili. Wale hapo jamani. Mimi kwanza niongee vitu kama viwili vitatu hivi. Kwanza ni nishukuru kwa kupata hii nafasi na niushukuru uongozi mzima wa Sauti za Busara kwa kutambua mchango wangu kwenye huu muziki wa Singeli. Sawa. Unajua mimi toka naanza muziki nilikuwa nasikia Sauti za Busara, Sauti za Busara, lakini siku nyingi nilikuwa na ndoto siku moja nije kupata nafasi kwenye jukwaa la Sauti za Busara, kwa sababu najua maajabu yangu. Nilikuwa namwambia ndugu yangu John hapa, kama akionyesha watu naoenda kupanda nao, akionyesha clip zangu za show, wanaweza wakaliahidi kuja kwenye show, kwa sababu ananijua vizuri. Kwa hiyo kikubwa tu ni ushukuru uongozi mzima wa Sauti za Busara kwa kuthamini muziki wetu wa Singeli, kwa sababu Singeli ndio kitu pekee ambacho tunaweza kusema tunajivunia Watanzania. Yaani leo mtu wa India anavyojivunia songi na mtu wa South anavyojivunia kwaito, ndivyo ambavyo sisi tunajivunia muziki wa Singeli. Muziki wa Singeli ni muziki wetu sisi wa Tanzania. Sawa. Kwa hiyo ni jambo zuri wao kujitokeza na kuamua kutia nguvu katika kutusupport sisi waimba Singeli. Na Singeli ukiangalia hata tulipoanzia huko ulikuwa unaonekana muziki fulani ambao ni wa kiuni, sawa, hauwezi ukaimba popote, lakini leo imefikia hatua mpaka rais anainuka anacheza Singeli, tunafanya makampeni kila sehemu na nini. Kwa hiyo ni hatua kubwa sana kwa upande wetu kuona muziki wetu unaheshimishwa mpaka unawekwa kwenye tamasha kubwa kama hili la Sauti za Busara. Ni ushukuru sana uongozi wa Sauti za Busara katika jambo hilo. Na kingine, mimi kwangu hii naweza kusema ni mwanzo wa hatua nyingine ya ukuaji katika muziki wangu, kwa sababu kupitia Sauti za Busara naweza nikapata connection kupitia nchi mbalimbali. Kuna watu wako Norway watanijua, kuna watu wako USA, wako nchi mbalimbali, Uganda, wapi wapi, watanijua kupitia Sauti za Busara. Kwa hiyo niseme tu kwamba tukutane hiyo siku. Mimi sio muongeaji sana jamani, mimi ni mfanyaji vitendo siku zote. Ndugu zangu mnanijuaga, mna ugeni na mimi. Kwa hiyo tukutane pale, tuje tupige goma letu jipya. Au wanangu nimegaili, nimegaili, kwanza nimegaili kufa, nimegaili kujiua, nimegaili kufa. Kila nikiwaza kibao kata wale chula na pagawa. Pengine demu wangu nazikwa leo, wiki ijayo anaolewa. Waloni bloku kila sehemu, pengine ndo watalia. Alafu fela na tali mchango wasitoe hata mia. Wenguo kama inabana kavipi chani mpaso hapo hapo lipo simama kavipi weka kitu, si unajua mwenye geto uaga kosi funguo. Una hatari bwana, una hatari we. Bwana, tukutane bwana.
Naam.